Nasema mito jamani,
Mito ya baraka.
Misisemi muto, nasema mito jamani,
Mito ya baraka.
Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito,
Mito ya baraka.
Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu,
Mito ya baraka.
Mahali ahadi za Mungu zinatimia.
Mito ya baraka.
Misisemi muto, nasema mito jamani,
Mito ya baraka.
Njoo ukiwa na shida
kwa jina la Yesu zitaondoka,
wenye magumu
kwa jina la Yesu yataondoka,
umelemewa na dhambi,
kwa jina la Yesu zitaondoka.
Njoo wewe.
Nianze na kumshukuru Mungu sana aliyeniita nipate kutumikia katika nyumba yake nilipokuwa na miezi 5 baada ya kuokoka. Haleluya! Ndipo Mungu akamwinua mtu aliyenipa picha nzima ya wito wangu. Akisimama alisema, Mungu akisema ameniita niwepo katika nyumba yake niweze kumtumikia. Akanieleza mambo mengi sana yale ambayo nayaona moja baada ya nyingine ikitokea, akisema hakika hakuna yeyote anayesimama mbele yako, mimi Mungu nitamuinua na kumfanikisha. Mungu akieleza jinsi ambavyo atanifundisha jambo jipya nitalieleza, akinieleza atakavyonijaza hazina. Mungu wetu aliyosema yote niendelee kuyashukuru kuyaona katika maisha yangu. Ndio maana nikutie moyo ulioko hapa. Mungu aliniambia wote watakaosimama mbele yangu Mungu atawainua. Wote wanainuliwa, na wewe umo katika watu wa kuinuliwa, unainuliwa. Ninawaona washirika waliokuwa washirika, nilikuwa mchungaji kwa mara ya kwanza, walivyo sasa si waliokuja kwa nilipokuwa nimewakuta kama washirika. Unanisikia? Mungu hasemi uongo, umenisikia? Namuona mmoja baada ya mwingine, watu wa kawaida kabisa, watu ambao darasa la saba lakini wanaishi maisha zaidi ya waliomaliza university na PhD. Changia kwa makofi. Mungu ameshuhudia, amenionyesha hayo na ameendelea kuyatenda. Kwa hiyo nataka nikwambie, endelea kumngojea Bwana, yupo kazini kukuinua hata wewe. Nimetoka Dodoma, nakushukuru kwa maombi yako. Kule yuko kijana wetu anaitwa Amani Mwalasa. Wangapi wanamfahamu huyu kijana? Hey, hili kanisa kwetu nahubiri Injili, wote ni wageni. Ni kijana wa kawaida kabisa, akija kwenye Morning Glory kama wengi wanaokuja, mara nyingine wampore simu zake pale njiani, anashuhudia ameporwa, lakini kwa sababu ahadi ya Mungu ni ya kukuinua, kupeleka kiwango kikubwa cha mafanikio, anamuinua. Ni mkuu wa kampuni ya Azam kanda katikati kule Dodoma. Mshangilie kwa makofi. Kijana wa kawaida kabisa, najivunia napoona vijana kama hao. Ana gari nzuri. Nikienda Dodoma Nissan zangu nilizokaa pale kwa mizunguko yote, gari yake inanizungusha. Hebu shangilia kwa makofi. Kijana wa kawaida kabisa, ili ujue kwamba hata wewe Mungu aliyemuinua Amani Mwalasa atakuinua hata wewe. Hata wewe Bwana atakuinua. Hata wewe Bwana atakuinua. Bwana asifiwe. Kule alikuwepo kijana niko hivi, ndio nimeanza kuhubiri. Jipe moyo mkuu, Bwana amekuleta hapa, anataka kukufanikisha, anataka kukuinua na atakuinua. Wakiwa pale Dodoma wanasema wanakumbuka mito ya baraka iliyobadilisha. Maana niko na kijana darasa la saba tu, lakini anafanya kampuni kubwa ya Wamarekani. Watu 50 walienda kwenye interview. Unanisikia? Watu 50 wasomi mpaka form 6 mpaka chuo kikuu. Lakini akachukuliwa kijana wetu Niko Meza, mchange kwa makofi. Nikimwangalia kijana wangu Mbise Sila, kijana wa kawaida tu, nikamchukua Sila twende kutangaza chai kule mkoani. Tukaenda Njombe, chai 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 chai, tukaenda Kushoto chai.
Ninachokisema basi mtaona kwa matendo Mungu anavyobadilisha masaa. Sema
Bwana Yesu asifiwe. Ambayo anasema askofu hapa, Mito ya Baraka nyinyi sio wageni nayo. Haleluya. Lakini ambao hawayachukui ni wale waliozoea kuyaacha hapa au madhabahuni. Lakini wale ambao wanayachukua kila siku kwenda kuyafanyia kazi lazima yawabadilishe. Anasema mimi nibadilika, hata mimi na bibi nilikujaga minywele hivi. Lakini hamna aliyeniambia ninyoe. Haleluya. Cyrus kama ambavyo mtumishi wa Mungu anasema, hata mimi nilivyomkutaga Cyrus hapa alikuwa wa ajabu. Leo unaona vile anavyopendeza. Haleluya. Wengi wetu tulikuwa wa ajabu ajabu, lakini kwa ajili ya nini? Yote tunayo hapa. Tunachotaka ni kwamba watu wanashangaa sana kwa kazi. Haleluya. Pigia Yesu makofi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikutie moyo. Unasikia? Mungu kila aliyonieleza. Unasikia? Nakwambia kila aliyonifunulia atalifanya, amelifanya. Bwana asifiwe. Atafanya hata kwako. Unasikia? Aliponiambia mlango wa sifa utafunga, wewe ni shahidi. Hapa mlango wa sifa hautafungwa hata kesho. Unasikia? Mahali hapa Yesu aliyeniambia wote atawainua. Haleluya. Unayesali mahali hapa, acha kutangatanga, ni mahali ya wewe kuinuliwa.